Here.
Mahakama Kuu imeahirisha hukumu dhidi ya Joseph Irungu maarufu Jowie hadi Jumatano wiki ijayo. Hii ni baada ya mawakili wa Jowie kuomba muda zaidi ili kuwasilisha tetesi zao za mwisho kabla ya hukumu kutolewa. Aidha, upande wa mashtaka ulikuwa umewasilisha tetesi zake hapo jana. Ripoti ambayo hutolewa kabla ya hukumu kutolewa ilicheleweshwa kuwasilishwa mahakamani na kwa mawakili wa Jowie, na hivyo kumlazimu wakili Profesa Hassan Nandwa kuomba muda zaidi ili kujibu tetesi hizo. Aidha, Jowie ameongeza wakili Andrew Muge na sasa anawakilishwa na mawakili wawili. Jowie alipatikana na hatia ya kumuua Monica Kimani miaka 6 iliyopita.
The only document that was available was a pre-sentence report. I did not have any other document for me to consider, to sit down, even if it was overnight, to prepare my judgment on sentence. I was made to understand the Office of the Director of Public Prosecution filed their submissions at 5:30 p.m. I have been made to understand that the victim's family council filed submissions this morning at 7, rather last night at 7 p.m. The only document from the accused points is a notice of change of advocate, and there are no submissions filed as at sitting here at this hour. So the question I would like all of you to answer to the hearing of the public and of course the good media here is, how is the court supposed to work when we are filing documents at the hours at which we filed?
Hospitali na zahanati 80.